BMG, pamoja daima.
Kikao chetu hiki kilikuwa kinapaswa kiwe kimefanyika mapema kidogo, lakini kwa sababu ya sababu za nje ya uwezo wetu, leo ni wakati sahihi ambapo kimepangwa kwa ajili ya kufanyika. Basi niwaalike wote, niwakaribishe sana kwa siku ya leo tuweze kushiriki kwa pamoja, na kikao hiki sasa kimefunguliwa rasmi. Karibuni sana.
Nimepokea barua kutoka Chama cha Mapinduzi, chama ambacho ndio chenye madiwani wanaoongoza halmashauri, na hakuna chama kingine chenye diwani humu ndani. Ni barua tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2023 yenye kumbu namba CCM NYW stroke seal stroke volume 10 volume 9 Kirumi stroke 28 kuja kwa mkurugenzi wa jiji la Mwanza, yahusu kukutumia jina la mgombea wa nafasi ya naibu meya wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Barua hii imerejea barua ya katibu wa CCM mkoa ya tarehe 23 mwezi wa 10, na diwani aliyeteuliwa kugombea unaibu meya ni ndugu Biku Magarinji Kotecha Mangaji Kotecha, diwani wa kata Nyamagana, na amekuwa mteuliwa kugombea nafasi ya naibu meya wa halmashauri ya jiji la Mwanza kukiwakilisha Chama cha Mapinduzi. Baada ya kusoma hayo, Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba sasa nikabidhi majukumu haya kwa msimamizi wa uchaguzi kwa ajili ya taratibu.
Mstahiki Meya, nishukuru. Asante sana Mstahiki Meya. Tumepokea barua, mkurugenzi ametusomea hiyo barua ya tarehe 23 na nyingine 25 kutoka kwa katibu wa mkoa. Na bahati nzuri hapa namuona katibu wetu wa CCM wa wilaya yuko hapa, ambaye kwamba naye ameandika hiyo barua. Lakini Mstahiki Meya, naomba unikumbushe chama chetu hichi kina utaratibu. Anapokuwa mtu kwamba ni mteule, kwanza ningependa nipate barua ya naibu nani mstahiki naibu meya aliyojiuzulu sasa hivi kwamba ile barua ya uteuzi, anayo barua ya uteuzi hiyo. Kwanza tulikuwa tunataka kufanya, kwa sababu unapokuwa umeteuliwa unapata barua, kwa sababu katika caucus tuliyokaa na kikao cha uchaguzi, Mstahiki Meya wewe ndio uliongoza kikao hichi, na hapa tuko tunasimamia kanuni na taratibu na miongozo. Sasa Mstahiki Meya, utaniambia wewe kabla sijaendelea, kwa sababu mteule wa kugombea nafasi hiyo nilikuwa ni mimi, ndio niliongoza katika kura za maoni, na sijapata barua yoyote ya kunitengua uteuzi wangu au kupata taarifa zozote. Kwa hiyo Mstahiki Meya, wewe ulikuwa umesimamia uchaguzi huo. Kwa hiyo kabla sijaendelea, naomba nipate majibu kutoka kwako Mstahiki Meya, kwa sababu wewe ndio ulikuwa mwenyekiti wa kikao cha uchaguzi. Alafu baadaye tutaendelea tuweze kupata kanuni na taratibu na miongozo, kwa sababu naona tunafika mahala zinakanyagwa kanuni. Hii halmashauri hii inapaswa iongozwe kwa taratibu, si kwa utashi wa mtu. Kanuni na taratibu zinapaswa ifanywe, kwa sababu kura za maoni mbali zinapitia ndani ya chama, lakini tunapata posho kutoka serikalini, ni miongozo na ni utaratibu na ni kanuni. Kwa Mstahiki Meya, niishie kwanza hapo. Nilitaka nipate mwongozo wako kwa sababu wewe ndio ulisimamia uchaguzi wetu na mimi ndio nilikuwa mteule wa nafasi hiyo. Asante kwangu.
Nadhani mkurugenzi anaweza akatupa ufafanuzi wa baadhi ya mambo machache kusudi kutengeneza uelewa kwa watu wote. Karibu mkurugenzi.
Asante Mheshimiwa Mstahiki Meya. Nashukuru kwa aliyouliza mjumbe aliyeketi. Sisi kama serikali, kama halmashauri, michakato ya ndani ya chama haituhusu kabisa, na hoja zote zinazohusu michakato ndani ya chama zinapaswa kwenda kwenye chama husika.
Taarifa.
Na narudia kusema tena, michakato,
Taarifa mkurugenzi. Taarifa mkurugenzi, mstahiki naomba taarifa.
sijamaliza kusema.
Taarifa. Na kupata nayo nafasi ya kutoa taarifa.
Mheshimiwa Midu, nadhani tungetoa nafasi akaeleze mkurugenzi.
Mstahiki Meya, nilikuwa naomba taarifa kwa mujibu wa kanuni.
Basi karibu.
Mstahiki Meya, nikombe Mstahiki Meya, na Mwenyezi Mungu kujalie usimamie kwa kanuni, usiende kwa katika miemuko ambayo kwamba ni kweli wanapaswa, na ndio maana mimi sikuweza kumuuliza mkurugenzi, na mimi shangaa namuuliza mkurugenzi.
Karibu.
Nimekuuliza Mstahiki Meya, na baadaye tutaendelea kumuuliza walikuwa wameleta jina hilo, kwa sababu wewe ndio ungenipa jina hilo kwamba nani aliongoza, nani mteule, ili wewe utakokuwa umesema hili mimi nayo ya kusema sasa. Kwa hiyo mkurugenzi, hili sio jukumu lako wewe la kujibu. Nimemuuliza mstahiki, na hili swala ndani ya chama namuuliza aliyosimamia uchaguzi. Wewe ukuwepo katika uchaguzi. Kwa hiyo acha nimuulize mstahiki meya.
Mheshimiwa Midu, tutoe nafasi kwa mkurugenzi kwa ajili ya utoaji wa ufafanuzi. Mkurugenzi, endelea.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, kama nilivyosema, kisha kalia kwenye kiti wewe ni mstahiki meya, na masuala yote ambayo yanazungumzwa ndani yanayoendana na capacity yako kama mstahiki meya, sio yanahusiana na michakato ya chaguzi ndani ya chama chochote. Masuala yanayohusiana na chakato na michakato ya chama yalishaishia kwenye chama kule. Hapa sisi tunapokea yale tuliotoa na chama husika. Kama kulikuwa na vyama vitatu, wangeleta vyama vitatu vingeleta barua zao hapa kumtambulisha mgombea wao. Kama kulikuwa na chama viwili, basi vyama viwili vingeleta barua. Kwa hiyo inapofika hapa, sisi tunachosimamia ni kile tulicholetewa na chama husika. Hiyo michakato ya chama mstahiki meya haikuhusu hapa. Kinachokuhusu hapa ni uendeshaji wa halmashauri kwa mujibu wa madaraka tuliyopewa na kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kama ni masuala ambayo yanahusu michakato ya chama, inapaswa kurejeshwa kule kwenye chama chenyewe husika. Sisi hapa kama baraza la madiwani, michakato kwenye chama kule haituhusu kabisa. Kwa Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba nimrudishie jukumu afisa uchaguzi aendelee na utaratibu.
Asante mstahiki, naomba niendelee swali la nyongeza. Nashukuru kwa majibu mazuri. Mstahiki Meya, naamini kabisa mkurugenzi anajaribu kudefense jambo kukimbilia tu kwamba mchakato wa chama, mchakato wa chama. Madiwani wako hapa wote na kanuni zetu za chama ambapo kwamba mstahiki meya, mimi nitashangaa sana kama utashindwa kutoa ufafanuzi. Basi mimi sikatai, lakini ulipaswa utuambie wewe kwamba huu mchakato, kwa sababu watu wote madiwani wote ndio umetuletea jina, sijui kama wenzangu, mimi nilikuwa najua mimi ndio mteule na ndio niliongoza kura za maoni. Sasa kama unafika mahala hapa, utaratibu uliotumika mpaka kuleta jina la Biku mstahiki, wewe ulikuwa unapaswa utuambie, lakini kusema tu kwa sababu jina limekuja hapa alafu sisi tuendelee tu, huu ni ukiukaji wa kanuni, huu ni uonevu. Lakini na mimi niseme hili sitakubaliana nalo kwa sababu jina la uteule lilikuwa ni langu, na kama nilikuwa nimetenguliwa nilipaswa nipate barua hiyo. Na la pili, mkurugenzi, naomba sana niuelewe hapa unaongea na viongozi, sisi ni madiwani wa CCM, tumetokana na CCM. Kwa kuongelea mchakato wa CCM ni moja ndani ya kanuni zako zipo kwamba utaletewa ndiyo jina, lakini baada ya kuwa umeletewa jina hilo ulitarajia mimi nende nikaulizia wapi kama jina langu limeletwa hapa? Jina langu limetamkwa hapa, ndio jina limetamkwa la Biku. Kuna mtu alikuwa anajua kama unajua tumeitwa mkutano mkuu, unajua mimi ni mteule. Sasa unaposema kwamba mchakato wa chama umefanya hivyo, unakuwa utendi haki. Na nikuombe sana mkurugenzi, usijaribu kudefense mambo. Nikuombe tuachie mchakato, sisi mstahiki meya hawezi kunijibu vizuri, katibu yuko pale, na mimi nitaka nifahamu kwa nini nimetenguliwa. Hiyo ni haki yangu ya msingi. Tumepita vikao vingi na mimi najua vikao vingi vimenipitisha. Sikuwa mteule wa wilaya, nilipendekezwa na wilaya, lakini mkoa ulikuwa ndio kaniteua. Kwa hiyo nilitaka nifahamu hilo mstahiki meya, na niombe mstahiki meya usimrudishie mkurugenzi wala usimpe katibu wa chama. Tunapokaa hata vikao vyetu vya caucus, wewe ndio mwenyekiti wetu, wewe ndio mwenyekiti mstahiki meya. Sasa kama umefika mahala hapa hutaki kutoa majibu, kusema ukweli, basi sema ibaki katika kumbukumbu vizuri kwamba nani aliongoza. Mimi sikatai, lakini tuambie nani aliongoza, na je, huu utaratibu kwa sababu mmekaa ndani wamekulizisha, lazima wakupe na sababu ya kuondolewa mimi. Lakini haiwezekani hivi tufike mahala mtu waamue tu kwamba inakuja jina tumeamua watu. Inawezekana watu wanatumia mamlaka yao vibaya, na huu ni uonevu, na ambao kwamba jambo hilo halikubaliki. Na mimi naweza kusema kwamba uchaguzi si halali.
Kwa sababu jina lilikuwa mteule ni mimi. Sasa msinipe nafasi ya mimi mkaniminya nishindwe kwenda kulalamika kufanya nini. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba hii nafasi sio halali, na naomba Mstahiki Meya, kauli yako itanifanya mimi nikae kimya kwamba nani alikuwa ni mteule au ni kwa sababu zipi. Mimi nataka nipate sababu, wala mimi sina huchu na unaibu meya. Kiongozi kutokana na Mungu, Mungu anataka ndio atakuwa kiongozi, lakini kujua haki yako na sababu zako ni haki yako ya msingi. Kwa hiyo mimi sio mjinga kwamba tu aitwe Biku alafu nipige makofi bila kupata ufafanuzi. Hiyo ni jambo haliwezekani. Naomba nipate ufafanuzi kutoka kwa Mstahiki Meya. Lakini nimalizie nipate jibu lako, afu nayo mawili ya kusema na kufunga kikao hiki.
Waheshimiwa wajumbe wa kikao hiki, kwa taratibu zetu za uchaguzi, chama ndio kimekasimishwa mamlaka ya uletaji wa jina. Sasa jina linapoletwa na chama, aidha taratibu ziwe zimekanyagwa, taratibu zikiwa hazijakanyagwa, sisi kama wanachama ambapo tumepewa dhamana ya kuja hapa, tunayo sehemu yetu sahihi kwa ajili ya kwenda kudai haki zetu hususan ndani ya chama. Lakini pili, kwa taratibu za uchaguzi huu kwamba chama ndio inaopendekeza jina linakuja hapa. Michakato yote ya chama tulikuwa tumeshafanya, chama kimeamua kuleta jina hili. Sisi kwa kazi kubwa ambayo tunayo, mamlaka kubwa ambayo tunayo hapa ni kulipokea jina hilo na kulileta kwa madiwani. Sasa wao wanao nafasi ya kwenda kulithibitisha au kulikataa. Hiyo ni haki na ni haki ya kila mtu aliyopo hapa. Lakini swala la uletaji wa jina haliko chini ya mstahiki meya, sababu kazi kubwa ambayo tunaifanya sisi ni kuendesha uchaguzi kwenye ngazi ya chama. Tukimaliza hapo, michakato mingine yote mstahiki meya ingie popote pale. Mstahiki meya anakuja analetewa jina hapa na chama. Sasa Mheshimiwa Midu, nakuelewa sana concern yako unayosema uko sawa, lakini nadhani sasa tutumie busara kwenye hili, sababu mwisho wa siku wote tunatokana na Chama cha Mapinduzi, lakini ipo sehemu ambapo sisi tunaweza tukaenda tukapaza sauti kama kuna haki sehemu haikutendeka, tunayo nafasi na ni haki yetu kabisa. Lakini kwa hili lilipofikia hapa, ni kuombe na nikusihi turuhusu mchakato uende ukafike mwisho. Basi kuanzia hapo sasa tunaweza tukaangalia sehemu sahihi ambazo tunaweza tukapeleka malalamiko au sehemu yoyote ile ambayo tunaweza tukaona haki yetu ambayo inaweza ikapatikana. Na chama chetu kina demokrasia kubwa. Nadhani kwenye hili kama litakuwa lina sehemu ambapo linapaswa itolewe ufafanuzi, chama kupitia vikao vyetu, basi nadhani utatusaidia kwenye hili. Kwa hiyo nimkaribishe katibu tawala aendelee.
La mwisho Mstahiki Meya, la mwisho Mstahiki Meya, kubaliana.
Mheshimiwa Midu,
La mwisho nakubaliana wewe. Naomba niruhusu. Sababu mimi ndio mtoa hoja na naruhusiwa kuwasilisha hoja yangu kwa mujibu wa kanuni.
karibu.
Mstahiki Meya, kwanza nisikitike sana kwa kukanyaga kanuni. Nisikitike sana. Nimepewa kiti hicho kusimamia kanuni. Swala la kanuni wala halihitaji kuombwa mtu wala miongozo. Mstahiki Meya, kwanza unakubali, alafu pili unasema tuliache. Kwa nini tuliache? Au tuunge mkono? Yaani kwamba tu kwa sababu mtu mmoja tu ana chuki na mtu, wameamua kukanyaga kanuni na utaratibu, kwamba wakijua kwamba litaletwa kwenye baraza, mtakuwa mmekuja mmejipanga kama hivyo alivyopanga na mkurugenzi hapo, hamtaki kusimama katika kanuni. Lakini mimi niseme sina sababu za kukata rufaa, lakini watu wanaona na watu wamesikia kwamba ni jinsi gani halmashauri yetu ya jiji na chama chetu cha Mapinduzi ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ambapo kwamba wateule walioteuliwa na rais kuja kumsaidia mama wanaamua kukanyaga kanuni kwa makusudi, kwa matakwa yao, kwa jambo lao wanalofikiria wao. Mheshimiwa Mstahiki Meya, mimi nitaka kusema katibu ni shahidi. Kikao cha mwisho tumeitwa na mkoa, tumeitwa kuhojiwa mimi, mkuu wa wilaya na katibu wa chama. Lakini mheshimiwa, namalizia, najua mkurugenzi anajaribu kunong'oneza, na nimuomba sana mkurugenzi usiingilie hili jambo, sio jambo dogo hili. Tafadhali sana mkurugenzi, mimi naongea Nani hapa na Mstahiki Meya. Mstahiki Meya, naomba nipe nafasi nimalize, tuendelee na haya mambo ambayo kwamba atakuwa amekanyaga.
Nilitaka nisaidie jambo moja Mheshimiwa Hamidu. Utambue kwamba hiki ni kikao cha wazi na yapo mambo ambayo tunapaswa kuyasema ndani ya vikao vyetu, lakini yapo mambo ambayo tunapaswa kuyasema hapa nje. Kuombe sana.
Mheshimiwa, nimekuelewa kwa mujibu wa taratibu na kanuni, na mimi nafahamu sana kwamba hichi sio kikao cha kamati, kikao cha baraza, lakini kikao cha wazi na kikao cha uchaguzi. Kikao cha uchaguzi unayo sababu, unayo haki ya kusema jambo ambalo kwamba unaona hukutendewa haki, aidha kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Na sina nafasi nyingine baada zidi ya kunipa wewe nafasi mimi niweze kutetea hoja zangu na ulimwengu uifahamu. Leo hii mimi nimeteuliwa kuwa ndio naibu meya, nimepongezwa Ulaya, nimepongezwa Tanzania, nimepongezwa na kila mtu. Alafu leo natangaza jina la mtu mwingine bila kuniambia sababu zozote kwamba tumekuteua kwa sababu zipi. Jambo lilikuwa linatembea tembea tu hapa kizindua kizindua. Sasa niwasaidie kwa kumaliza. Mstahiki Meya na mwanasheria nimemwona yuko hapa. Najua naongea. Nataka nikwambie kanuni ya 71 inasema mamlaka ya diwani au utekelezaji wa diwani 71(2) kwa maslahi ya taifa au ya wananchi. Kwa jambo lolote diwani anaweza kufanya chochote. Nilisaini ile nani kiziduo ambayo inaitwa kiziduo. Kwanza ndani ya kanuni hamna kitu inaitwa kiziduo. Lakini kwa maslahi ya wananchi, na mimi kama diwani nimesaini kwa maslahi ya wananchi. Kwa kumalizia, najua haki baadaye zitaendelea na zitatendeka. Mimi niseme kwamba uchaguzi huu si haki, kwa kuwa utakuwa umeulazimisha, wewe endelea kulazimisha, lakini nasema uchaguzi huu ni batili na ufai kabisa. Najua na tumekuwa na vitisho na Mstahiki Meya, mimi niongea hapa kwa kanuni ya 27 unapaswa unilinde. Nikitoka hapa wakinikamata huko nje, kwa sababu watu wana vitisho sana. Nimekuwa nikitishwa sana na kamati hizi. Kanuni ya 27 unapaswa ujue mimi nimefika nyumbani salama. Umesikia Mstahiki Meya? Na ndani ya baraza naruhusiwa kusema chochote.
Uko sawa.
Namalizia kwamba kanuni imevurugwa na katibu wa chama yuko hapo. Basi mimi niishie kwamba tutaendelea mbele kwa najua. Na alipenda kuchukua hichi nafasi kwa nguvu. Naye atamkuta kama sababu tulimwombea kadua yule mtu mmoja alikuwa anaitwa Maenge. Alipenda kuchukua nafasi hizi, lakini watu walidumu kwa muda gani? Baada ya kusema hayo, Mstahiki Meya, mimi sitaweza kupiga kura hiyo. Lazima niseme nitoe threats zangu kwa sababu kanuni na utaratibu haukufuatwa. Mimi wananchi wangu wamenisikiza hapa kuja kunipongeza, alafu leo linakuja jina kwamba halipo, wanashangaa sana. Alafu sitoe sababu yoyote, nimetenguliwa kwa nini? Baada ya kusema hayo, Mstahiki Meya, mimi sikutaki kikao chako kiwe chema. Kikao kinatakiwa kiwe kibaya zaidi ya hapa, kwa sababu hamkunitendea haki. Na wote walioshiriki hivi, Mwenyezi Mungu atawalani wote. Nikwambie kabisa. Na sisi tunaomba, hakuna uwezo kumwambia mtu kitu kizuri. Watu ambao kwamba kwa sababu zao na hila zao wameamua kushirikisha watu wengi kuleta vilivyo, lakini najua haki itatendeka. Baada ya kusema hayo, Mstahiki Meya, wacha niendelee kushukuru, lakini na wewe hukusimama vizuri.
Mheshimiwa Hamidu, nakushukuru sana kwa nafasi.
Asante sana.
Nadhani tumekupa nafasi nzuri ya kuweza kuelezea jambo hili kwa mapana. Basi nimkaribishe katibu tawala kwa ajili ya kuendelea na utaratibu mwingine.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kazi iendelee. Mheshimiwa wajumbe, tumefika sasa wakati wa kupiga kura, na kama ambavyo tumeelezwa na katibu wa baraza, tumepata jina moja kutoka kwenye chama chetu cha Mapinduzi ambalo limetamkwa kwenu, na sasa ni wakati wa kuendelea na hatua inayofuata ikiwa ni pamoja na kupiga kura. Na utaratibu wa upigaji kura kwenye nafasi kama hii, pale ambapo mgombea ni mmoja, itakuwa ya ndio ama hapana. Sasa naomba kabla hatujaendelea, katibu anisaidie, ningependa kujua kwanza wapiga kura, kwa sababu kwa mujibu wa sheria wa kanuni wapiga kura ni madiwani wote. Ningependa kujua idadi ili baada ya hapo tuweze kuendelea. Utaratibu utakaotumika, ndugu wajumbe, afisa uchaguzi wetu, kwa maana afisa uchaguzi wa jiji anazo taratibu pale, utasomwa jina, utapita kwake, utachukua karatasi, utaonyeshwa sehemu sahihi kwa ajili ya kupiga kura kwa mheshimiwa diwani Ambaye tumeletewa hapa na Chama cha Mapinduzi, na utapiga ndio ama hapana. Baada ya hapo tutatoa utaratibu wa kuhesabu kura. Wapo watu kadhaa watashiriki kwenye zoezi hilo. Anaweza akashiriki mgombea mwenyewe ama mwakilishi wake, lakini pia mtu mmoja kutoka ofisi ya katibu ambaye ni afisa uchaguzi na mtu mmoja kutoka ofisi ya DSO. Kwa hiyo zoezi linalofuata baada ya hapa, baada ya maelezo yangu, ni upigaji kura kwa mgombea ambaye ameletwa na Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mbiku Kotecha, Mheshimiwa diwani wa kata ya Nyamagana. Naomba sasa tuendelee. Afisa uchaguzi. Katibu, idadi ya wapiga kura.
Kwanza kabla sijataja idadi ya wapiga kura, kabla sijaendelea na idadi ya wapiga kura, waliosimama huko nje wote watoke nje, sio wajumbe wa mkutano huu, wote watoke nje,
Kutoka tutatoka, lakini wewe kwenda huko, achana wewe mambo hayo.
watoke nje,
Na hatutoki.
watoke nje.
Hatutoki.
Mimi nimesema mtoke nje, sio wajumbe wa mkutano huu. Mimi nimesema nyie sio wajumbe wa kikao hiki, mtoke nje.
Basi naomba tuzime huo mziki. Jamani, basi turudi katika kikao chetu. Mkurugenzi, karibu.
Mheshimiwa Meya, tunafanya uchaguzi wa naibu meya wa halmashauri, hatufanyi uchaguzi wa diwani wa kata. Ni uchaguzi wa naibu meya wa halmashauri, wala sio uchaguzi wa kata. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mstahiki Meya, madiwani waliohudhuria kikao hiki ni madiwani 21 na kulipaswa kuwa na madiwani 26. Ni madiwani 22 na tulipaswa kuwa na madiwani 26. Kwa hiyo kwa mujibu wa quorum imekamilika. Baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha.
Asante katibu. Sasa waheshimiwa wajumbe, tunaingia kwenye zoezi la kupiga kura ili tuweze kumpata naibu meya wa halmashauri yetu ya jiji la Mwanza.
Anayefuata ni Mheshimiwa Marco James Swalala.
Anayefuata ni Mheshimiwa Vincent Lusana Tege. Anayefuata ni Mheshimiwa Gaudensia Jeremia Lutala.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa wajumbe, kwa mamlaka niliyopewa, naomba sasa mridhie nitangaze matokeo ya kura zilizopigwa leo kwa ajili ya kumpata naibu mstahiki meya wa halmashauri yetu ya jiji la Mwanza. Mheshimiwa wajumbe, idadi ya wapiga kura mlikuwa 23. Kura zilizopigwa ni 22. Kura zilizoharibika ni 0, hakukuwa na kura iliyoharibika. Kura za ndio 20. Kura za hapana 2. Na kwa matokeo hayo, kwa mamlaka niliyopewa, naomba kutangaza kuwa Mheshimiwa Biku Magaji Kotecha, Mheshimiwa diwani kata ya Nyamagana, amechaguliwa na wajumbe kuwa naibu mstahiki meya wa halmashauri yetu ya jiji la Mwanza. Mheshimiwa wajumbe, baada ya kumtangaza rasmi sasa Mheshimiwa naibu mstahiki meya wa halmashauri yetu ya jiji la Mwanza, kwa kazi ambayo nilikuwa nimepewa nimeihitimisha. Naomba niwashukuru wajumbe kwa ushirikiano mlionipa. Naamini nimeifanya vyema. Niombe sasa kwa ratiba inayofuata nimkaribishe katibu ili baraza liweze kuendelea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawashukuruni sana.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa kumshukuru msimamizi wa uchaguzi kwa kazi yake, naomba nikaribishe sasa ili uweze kumkaribisha Mstahiki Meya mchaguliwa ili aje akae kwenye kiti chake. Karibu.
Asante Mheshimiwa Kotecha, karibu utoe neno la shukrani. Utoe neno la shukrani na uvae joho.
Mheshimiwa Mstahiki Meya, Mkurugenzi, Mheshimiwa diwani wenzangu, wanawake wote waliokahawa, mjumbe wote wa Chama cha Mapinduzi, wajumbe wote wa CFP, ndugu waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Sina mengi sana ya kusema, lakini unaweza ukakosa maneno ya kusema. Niseme tu kwamba kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunibariki niweze kurudi kwenye nafasi yangu, lakini kwa kipekee nishukuru Chama changu cha Mapinduzi kuniamini kwa shirika langu, lakini kwa nafasi ya kipekee kabisa niwashukuru madiwani wenzangu wote, mstahiki meya na wengine wote kwa kunipa kura nyingi za kutosha na kuniamini kuwa naibu meya wenu. Asanteni sana. Kwa wale ambao hawakunipa zile mbili, nasema wametumia demokrasia na wapongeza sana, lakini tutafanya kazi kwa kushirikiana nao bila kubagua huyu ni wangu sio wako. Mstahiki Meya, nikuombe sana ushirikiano, tufanye kazi pamoja. Sisi tuko hapo kwa ajili ya wananchi ili tuendeleze gurudumu letu la jiji la Mwanza, tuweze kufanya yale ambayo Mama Samia Suluhu Hassan anayafanya, sisi kama wasaidizi wake huku tuendeleze Na mimi naamini kwamba uko vizuri, tutafanya kazi vizuri. Nakosa maneno ya kusema. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
BMG pamoja daima.